Vigelegele havijatosha ndugu zangu, vigelegele havijatosha bado. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yao, kwa maana ilikuwepo siku ya kwanza ambayo kijana wetu Elias alikutana na Grace katika safari yake ya maisha. Na baada ya kukutana na mrembo Grace, kulingana na malezi bora ya wazazi ambavyo wamemlea binti huyu, alijikuta moyo wake unasema na Roho Mtakatifu na kumwambia kwamba huenda huyu ndiye majibu ya maombi yangu. Mabibi na mabwana, jina Grace limebeba maana ya neema. Basi tangu Elias alivyomfahamu Grace, maisha yake yamekuwa akiongozwa na neema yake Roho Mtakatifu, na akaamua sasa wafunge pingu za maisha, waanzishe familia na mji wao rasmi. Na waleta kwenu sasa maharusi wetu Mr. and Mrs. Elias Gombe. Nisikie vigelegele, shangwe na makofi vikimtukuza Mungu kwa ajili yao. Karibuni sasa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Aha. Ni Mungu. Aha. Ona, ona. Aha. Tazama Bwana. Ni nani? Nani? Ehe. Nani? Ehe.
Nina jambo, ninatamani niseme. Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Umenihurumia mimi,
Sijasikia tena vigelegele, ongeza tena kwao.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tunawasindikiza. Hey! Fuata nyuma tuwasindikize sasa namna hiyo. Oh yes. Toka mwanzo hapa tulipo, tunakuja kuwapokea sasa. Tunakuja kuwapokea wote.
MC Kato Kisha baby.